Na ujihisi ukiwa mahali ambapo panafaa. Ningetaka usalimie mtazamaji wetu na ili ajue huyu Francis ni nani na ametoka eneo gani haswa. Karibu sana.
Watazamaji na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Isaiah Francis ama KK. Nimetoka maeneo ya Ukambani. Karibuni sana.
Eneo lipi haswa pale Ukambani? Kwa sababu najua Ukambani ni kubwa.
Nimetoka kaunti ya Kitui, mahali panaitwa Mbitini.
Okay. Mbitini. Mbitini naisikianga sana.
Yeah.
Mbitini ina sifa sana sijui ama ni, I think huko kuna wasanii wametoka Mbitini ambao wanafahamika. Na karibu sana. Niulize sasa Bwana Francis, ulianza uimbaji wako lini?
Yeah. Uimbaji wangu nilianza nikiwa kwa class 3. Ndio nilianza kusikia niko na hii wito ya uimbaji.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante sana mtazamaji wetu. Umesikia alianza akiwa darasa la 3, na tutakaporejea tutakuwa tunajua zaidi kuhusu safari ukipenda. Kwa hivyo ningetaka nikwambie kwamba usiende mbali, kwa sababu kuna kibao ambacho ningetaka tusikize. Kibao ambacho kinaitwaje? Kibao kile mwelekezi wetu ama ungetaka tusikie kibao kipi? Ama ni chochote tu. Mwelekezi wetu unaweza tuandalia kibao chochote kile ambacho umeandaa hapo upande wako wa Studio B, na ili tuweze kusikia pamoja na watazamaji wetu, na baada ya muda usio mrefu tunarejea na ili tuendelee na safari yake. Kwa hivyo usiende mbali, kwa sababu kuna
Mbingu za umbili utukufu wa Mungu, mbingu za umbili utukufu wa Mungu, na anga litangaze kazi ya mikono yake, na anga litangaze kazi ya mikono yake.
Mbingu za umbili utukufu wa Mungu, mbingu za umbili utukufu wa Mungu, na anga litangaze kazi ya mikono yake, na anga litangaze kazi ya mikono yake.
Mchana uzemezana na mchana, mchana uzemezana na mchana, usiku utolea usiku maarifa, usiku utolea usiku maarifa.
Mbingu za umbili utukufu wa Mungu, mbingu za umbili utukufu wa Mungu, na anga litangaze kazi ya mikono yake, na anga litangaze kazi ya mikono yake.
Hakuna lugha wala maneno, hakuna lugha wala maneno, sauti yao wayasikilizani, sauti yao wayasikilizani.
Mbingu za umbili utukufu wa Mungu, mbingu za umbili utukufu wa Mungu, na anga litangaze kazi ya mikono yake, na anga litangaze kazi ya mikono yake.
Naomba nitangaze, nitangaze, naomba nitangaze injili yake duniani kote. Naomba nitangaze, nitangaze, naomba nitangaze injili yake duniani kote.
Mbingu za umbili utukufu wa Mungu, mbingu za umbili utukufu wa Mungu, na anga litangaze kazi ya mikono yake, na anga litangaze kazi ya mikono yake.
Naomba tutangaze, tutangaze, naomba tutangaze, tutangaze, akina baba tutangaze, tutangaze, akina mama tutangaze, tutangaze na watoto tutangaze injili yake duniani kote.
Mbingu za umbili utukufu wa Mungu, mbingu za umbili utukufu wa Mungu, na anga litangaze kazi ya mikono yake, na Litangaze kazi ya mikono yake.
Mbingu za ubili,
Injili yake Bwana,
mbingu za ubili,
Injili yake Bwana,
anga litangaze,
Injili yake Bwana,
anga litangaze, naomba tutangaze, wamama watangaze, pia mama watangaze, na watoto watangaze, injili yake Bwana, injili yake Bwana.
Injili yake Bwana, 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 Injili yake Bwana.
Haleluya. Yeah. Haleluya.
Asante, wimbo mtamu sana pale kutoka kwa mwelekezi wetu ya kwamba nataka nitangaze injili ya Bwana. Ni kibao ambacho umeweza kurekodiwa na Isaiah Francis, na kama vile unavyosikia ama umesikia nyimbo zake ni nyimbo za injili, sio hizi nyimbo za hivi hivi. Ni wimbo ambao umetungwa vizuri, umepigwa vizuri na una mwelekeo mzuri. Mr. Francis, huu wimbo wako mtamu hivyo ule urekodi mwaka gani?
Yes. Nilirekodi 2021.
2021.
Yeah.
Huu ndio ulikuwa wimbo wako wa kwanza?
Hiyo ilikuwa albamu yangu ya kwanza, niliimba nyimbo tatu.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa album.
Ilikuwa albamu ya nyimbo tatu.
Kwa ile album kama sasa, huo ndio wimbo wa kwanza, hizo zingine zikoaje?
Sasa zingine ziko sawa. Yeah.
Okay. Huyu ndio ulikuwa umetangulia ama ndio ulikuwa kibao cha ile album?
Hapana, hiyo sio kibao ya hiyo albamu. Wimbo wangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Bigie Chama.
Ebu tusikie huo wimbo.
Bigie jama Yesu, bigie jama. Bigie jama Yesu, bigie jama. No iwe mutangi Yesu, bigie jama. No iwe mutangi Yesu, bigie jama.
Okay, huo ndio ulikuwa wimbo wako wa kwanza.
Hiyo ndio wimbo yangu ya kwanza.
Najua mwelekezi wetu atakuwa anatuandalia huo wimbo Mbikie Chama, Mbikie Chama. Ehe, wimbo wa pili ulikuwa upi kwa hiyo album?
Wimbo wangu wa pili
Kwa sababu umesema ilikuwa na nyimbo tatu.
Ndio hiyo inaitwa Mbingu za Umbili.
Okay, na ya tatu ilikuwa inasema?
Ya tatu inaitwa Kava Gwiwa Yehova.
Ehe. Kapango hiyo ni kusemaje?
Afadhali kusikia sauti ya Mungu.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, sawa. Na sasa nyimbo zako Mr. Francis, huwaga zinatoka wapi?
Yeah.
Huwaga zinakuja kwa njia gani? Na huwaga zinakuja muda gani?
Nyimbo zangu zinakujanga anytime. Inaweza kuja nikiwa kwa kazi, inaweza kuja usiku nikiwa nimelala. Yaani nyimbo yangu inakujanga anytime. Hata nikiwa hapo studio inaweza kuja na wimbo. Yeah.
Sawa, asante. Mwelekezi wetu, kumbuka kwamba tuko na Isaiah Francis, mimi ni wako Bera wa Jomo, na tuko hapa kwa hii show ya Msanii Show. Niulize Mr. Francis.
Yeah.
Sasa uimbaji wako umekuwa ukikupeleka vipi tangia ulipo record album yako ya kwanza na mwaka wa 2021 kama vile ule umetuguzia kwa utangulizi wako?
Naendelea poa. Vile kuna challenges katika hii industry. Wacha niache kusema industry, ni ministry hii ya preach the good of God.
Yeah, very true.
Yeah.
Na sasa niulize, uliporekodi wimbo wako wa kwanza, watu pale Kwa mtaa wenu walipokelea uimbaji wako vipi?
Walipenda nyimbo zangu, hata katika makanisa huko kwetu wanaekanga, wanazicheza. Wanazipenda sana sababu mimi naimbanga wimbo kulingana na penye Roho wa Mungu na anasema.
Okay.
Si vile mimi nataka kufanya.
Ni kweli.
Yeah.
Na hukuwa na changamoto ya kwamba watu pale kwa mtaa pengine wangekuona na wangekuona na mtazamo wa kinyongo kwamba huyu jamaa sasa huu usanii uko na pesa mingi, hana hela za kutosha kuingia katika usanii? Hakuwa na changamoto kama zile?
Siko.
Wakati ule uliporekodi, hakuwa na zile changamoto ya kwamba unaona watu, hapana, sasa huna hizo hela sababu usanii unataka pesa mingi, bado wewe hujafika bei, changamoto kama zile hazikuwa hapo?
Siko. Changamoto zenye nilipatana katika hii ministry ya music ni vile sina uwezo wa kutoa ngoma kama kila mwezi. Sina mapato ya kutosha ya kutoa ngoma kila mwezi.
Okay.
Yeah.
Sasa niulize vipi, huwaga unajimudu aje kimaisha kando na muziki?
Fanya kazi tu ya jua kali.
Oh, kwa hivyo Okay. Kwa hivyo wewe hautegemei muziki peke yake?
Sitegemei muziki peke yake.
Okay.
Yeah.
Ehe, asante sana, asante sana Bwana Isaiah Francis. Mtazamaji wetu, nilikuwa nataka tusikie kibao ambacho kinaitwa Mbikia Chama, Yesu Mbikia Chama. Kama mwelekezi wetu uko tayari, tunaweza sikia kile kibao, na baada ya muda usio mrefu tunarejea papa hapa. Usibonyeze kidude.
Otondu wamekie ana ma Isilaeli, o yĩla makwatĩtwe ũkombo kũya Misili, nĩweewie kĩĩo kyoo na wamekĩa kyama. Otondu wamekie ana ma Isilaeli, o yĩla makwatĩtwe ũkombo kũya Misili, nĩweewie kĩĩo kyoo na wamekĩa kyama.
Mbikie kyama, Yesu, mbikie kyama. Mbikie kyama, Yesu, mbikie kyama. Noiwe mũtangĩĩi, Yesu, mbikie kyama. Noiwe mũtangĩĩi, Yesu, mbikie kyama.
Nĩnĩsĩte syĩmanĩ Masia ngĩthi ũvoya, amaitha makwa makendea na ũmbatĩa. Masia ĩ, Yesu Masia ĩ, noiwe mũtangĩĩi, Yesu mbikie kyama. Noiwe mũtangĩĩi, Yesu mbikie kyama. Nĩnĩsĩte syĩmanĩ Masia ngĩthi ũvoya, amaitha makwa makendea na ũmbatĩa. Masia ĩ, Yesu Masia ĩ, noiwe mũtangĩĩi, Yesu mbikie kyama.
Mbikie kyama, Yesu, mbikie kyama. Mbikie kyama, Yesu, mbikie kyama. Noiwe mũtangĩĩi, Yesu, mbikie kyama. Noiwe mũtangĩĩi, Yesu, mbikie kyama.
Ndatĩte maũndũ maingĩ Yesũ makaema. Nĩndatĩte maũndũ maingĩ Yesũ makaema. Ĩndĩ ngethĩa noiwe Masia ũtonya kwĩka kyama. Ĩndĩ ngethĩa noiwe Masia ũtonya kwĩka kyama. Ndatĩte maũndũ maingĩ Yesũ makaema. Nĩndatĩte maũndũ maingĩ Yesũ makaema. Ĩndĩ ngethĩa noiwe Masia ũtonya kwĩka kyama. Ĩndĩ ngethĩa noiwe Masia ũtonya kwĩka kyama.
Mbikie kyama, Yesu, mbikie kyama. Mbikie kyama, Yesu, mbikie kyama. Noiwe mũtangĩĩi, Yesu, mbikie kyama. Noiwe mũtangĩĩi, Yesu, mbikie kyama.
Nĩnĩsĩlĩte maũmũnĩ ma thayũ, ĩndĩ ngethĩa noiwe Masia ũtonya kwĩka kyama. Ĩndĩ ngethĩa noiwe Masia ũtonya kwĩka kyama.
Nĩsĩlĩte maũmũnĩ ma thayũ, ĩndĩ ngethĩa no iwe Masia ũtonya kwĩka kyama, ĩndĩ ngethĩa no iwe Masia ũtonya kwĩka kyama.
Mbĩkĩe kyama, Yesũ mbĩkĩe kyama. Mbĩkĩe kyama, Yesu mbĩkĩe kyama. No iwe mũtangĩĩi, Yesu mbĩkĩe kyama. No iwe mũtangĩĩi, Yesu mbĩkĩe kyama. Mbĩkĩe kyama, Yesu mbĩkĩe kyama. Mbĩkĩe kyama, Yesu mbĩkĩe kyama. No iwe mũtangĩĩi, Yesu mbĩkĩe kyama. No iwe mũtangĩĩi, Yesu mbĩkĩe kyama.
Mbĩkĩe kyama.
Yesu mbĩkĩe kyama.
Maũndũnĩ makwa kyama.
Yesu mbĩkĩe kyama.
Masomonĩ makwa kyama.
Yesu mbĩkĩe kyama.
Wininĩ wakwa kyama.
Yesu mbĩkĩe kyama.
Ũtavany'anĩ kyama.
Yesu mbĩkĩe kyama.
Yesu nĩenda kyama.
Yesu mbĩkĩe kyama.
Yesu nĩenda kyama.
Yesu mbĩkĩe kyama.
Syananĩ syakwa kyama.
Yesu mbĩkĩe kyama.
Asyai makwa kyama.
Yesu mbĩkĩe kyama.
Ina wanakuwa kyama.
Yesu mbĩkĩe kyama.
Yesu mbĩkĩe kyama.
Yesu mbĩkĩe kyama.
Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Wow, asante sana Mbĩkĩa Kyama, Yesu Mbĩkĩa Kyama. Asante sana, wimbo mtamu sana pale wake Isaiah Francis. Na ninaona watu wanaendelea kufurahia sana na kusema ya kwamba wanabarikiwa na uimbaji wa msanii wetu ambaye anaitwa Isaiah Francis. Kama uko na swala lolote lile, unaweza kututumia utuambie, ama uulize swali lako. Na ninaona mtu ambaye anaitwa Double Louis Junior anasema hi Caring. Hi Caring, nisalimie leo aki. Mbona amekuita Caring? Anaitwa Double Louis Junior.
Caring ni rafiki yangu. Alikuwa ananiakamba nikuje huku kwa live.
Okay.
Yeah.
Kuna mwingine ambaye anaitwa Munyithia. Finally nimefika, ni Justus Munyithia.
Okay.
Asante sana Francis Munyithia. Kuna Nancy Ann anasema tuko ndani. Moses Kitilo anasema hello, hello my son. Huyo kijana mimi ndio mentor yake, my son, congrats.
Yeah, it's my mentor.
Okay, ni mwimbaji pia?
Yeah, ni mwimbaji. Kutoka huko Chululu.
Wow, Chululu. Watu wa ngalĩko sya Chululu, mko vipi? Ilo Nzuko. Ilo Nzuko nimekucheki, salimia sana. Ndio anasema. Ilo Nzuko ndio anasema amekutazama, umsalimie, si msalimie.
Nimekusalimia Lini Nzioko. Ukiwa huko Walenga. Yeah.
Ben King, nakuona mtu wa Mungu, mtu wangu, salimika sana na pia usalimie live, unisalimie leo. Hiyo ni Ben King.
Okay.
Amesema msalimie live.
Tamsalimia.
Msalimie tu.
Nimekusalimia Ben King. Yeah.
Ben King. Asante sana, asante sana. Ninaona kuna watu wengi sana ambao wanaendelea, Wajiru wa Ndwiga, asante sana Wajiru wa Ndwiga. Isaia Mativo KK pia yeye anasema ya kwamba anakutazama na ako tuned sana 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 sana. Nikuulize, huo wimbo Mbĩkĩa Kyama, Yesu Mbĩkĩa Kyama. Huo wimbo ulikuwa katika hali gani ulipokuwa unapata ule wimbo?
Hiyo wimbo nilipata kwa hali hiyo, wakati umefika, wakati ukawa kwetu kuna shida mingi. Sasa ilikuwa wimbo ni kama ya maombi. Nilikuwa naambia Mungu atukumbuke kwa ile challenges ambazo tulipitia hiyo wakati. Ilikuwa wakati sistangu alikuwa mgonjwa sana. Sasa nikaomba Mungu, nikamwambie anitendee miujiza huyo sistangu apone. Na Mungu akatenda.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa ni ombi lako ukiwa katika hiyo hali ya sistako.
Ilikuwa Yeah.
Okay. Aha, akasema ya kwamba Yesu mbĩkĩa kyama, na baada ya kuomba kuliendaje?
Mungu alimsaidia.
Alimsaidia. Na sasa ako salama.
Ako salama.
Wow, asante sana, asante sana. Moses Kitilo anasema pia mimi nitaji salamu my son, eh? Pia mimi nahitaji salamu my son. Moses Kitilo. Umesikia vile amesema?
My mentor Moses Kitili, nimekusalimia sana.
Mhm.
Tuko pamoja.
Asante sana. Kitilo, hilo jina ninalisikia, sio mpya kwangu. Na sasa niulize, kutoka 2021 mpaka sasa hivi uko na nyimbo ngapi?
Nyimbo zenye nimerekodi niko na nyimbo 11.
Mhm.
Na niko na nyimbo mingi, ni vile sina uwezo wa kuzirekodi.
Okay, ni ngapi umetoa video?
Nyimbo zenye nimetoa video niko na nyimbo 6 zenye ziko na video.
Mhm. Mhm.
Hizo zingine ni audio.
Okay.
Yeah.
Okay, nyimbo 6. Na pale YouTube wako unajiita vipi?
Najiita Isaiah Francis KimbongeKimbonge ama KK.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na sasa hebu ona ukajiita Kibonge na wewe sio Kibonge.
Hiyo ni jina inachanganya watu, but niko Kibonge kiroho. Yeah.
Oh, unajua Kibonge ni mtu kimekula hivi ni kibonza.
Watu wanadhanianga mimi ni mtu mkubwa. Lakini mimi ni mkubwa kiroho.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa unaongelea kuhusu hali ya kiroho.
Hali ya kiroho.
Okay. Asante.
Kuna wimbo iko hapo inaitwa Kimbonge.
Mm. Oh, hebu tuguzie hiyo Kibonge tusikie.
Anatembea Kimbonge Kimbonge anatembea.
Mhm.
Anatembea Kimbonge Kimbonge anatembea.
Mhm.
Anatembea Kibonge anatembea.
Mhm.
Ya ina Kibonge Kibonge anatembea.
Anatembea Kimbonge Kimbonge anatembea. Anatembea Kimbonge Kimbonge anatembea. Hiyo wimbo ni tamu sana, inaweza ingia kwa Lingala.
Anatembea.
Anatembea Kimbonge Kimbonge anatembea.
Anatembea. Anatembea Kibonge anatembea.
Anatembea Kimbonge Kimbonge anatembea. Ni wimbo mzuri sana by the way, vile. Na by the way, mwelekezi wetu, si kama uko na huo wimbo tunaweza sikia anatembea Kibonge Kibonge. Na tukujuze ya kwamba mtazamaji wetu, tukiondoka hapa unapatana naye Wanjiru wa Ndwiga. Na by the way ninaona sasa tuko na dakika 2 ili sasa Wanjiru wa Ndwiga aingie.
Yeah.
Sasa sijui ama atatuongezea dakika kama 5 ama sasa atatutoa hapa studioni, sijui mwelekezi wetu atatuambia, kwa sababu sasa nimeona saa 5 imefika na ni masaa ya show ingine.
Yeah.
Sasa katika nyimbo zako zote, ni wimbo gani ambao ulipokelewa sana na watu?
Big Jam.
Mbikia Chama.
Yeah.
Mhm.
Hiyo ipokelewa na watu sana na wanaipenda.
Mhm. Okay.
Na pia inaendelea na kutrend.
Okay.
Yeah.
Mbikia Chama.
Big Jam.
Asante sana. Kuna wimbo ingine bado, kuna wimbo ambao nilisikia mtu ameimba wimbo ambao umekaribiana na huo. Mhm.
Hiyo inaitwa Big Jam.
Yeah. Umewahi sikia wimbo kama huo?
Nimeusikia.
Mhm. Sasa ulihisi vipi?
Mimi siwezi kumjaji, anaweza kuwa ni spirit imemuingilia akaimba kama mimi, ama anaweza kuwa ni fani yangu anapenda nyimbo zangu.
Mhm. Mhm. Oh. Okay.
Yeah.
Mhm.
Sababu kulingana penye niliona hiyo wimbo ametoa juzi na mimi hiyo wimbo niliandika kitambo.
Mhm. Yeah. Mhm.
Yeah. I think hii wimbo yangu ya BK Chama niliandika on 2012.
Okay. Mhm. Mhm.
2012 ndio niliandika hiyo wimbo, alafu nikakuja kurekodi on 2021.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Okay. Asante sana mtazamaji wetu, umesikia mwelekeo wa Isaiah Francis. Na sasa niulize, wimbo wako kutoka 2021 mpaka hivi unauona vipi? Unarejesha, unaweza kusustain mtu kulingana na wewe?
Nyimbo zangu naona inaweza kuza mtu kama ako mahali pabaya anarengea mahali panafaa.
Mhm. Mhm. Okay.
Sababu siimbangi wimbo ambao umtaji Mungu ndani.
Mhm. Mhm.
Unaona, ukiimba wimbo umtaji Mungu ndani, utakuwa unaenda kando na mapenzi ya Mungu.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa napendanga kuimba wimbo ambayo unakuza na kurengesha.
Mhm. Okay.
Yeah,
Na sasa niulize, kulingana na ile miaka umekuwa kwa uimbaji, je, mtu anaweza tu kuwa kwa uimbaji peke yake bila kufanya kazi nyingine na aseme ya kwamba mimi nitakuwa nakula uimbaji? Okay, uimbaji wako umekufikisha hapo ama bado unasonga safari bado?
safari bado.
Okay. Mhm. Na sasa niulize swali lingine, tunapoendelea tukiwa tunamalizia, nimeomba Wanjiru wa Ndwiga atupe dakika 4 peke yake, si ndio?
Yeah.
Najua utarudi hapa tena. Kwa sababu sasa umejua studio. Uimbaji wako umekuwa ukirudisha zile pesa ambazo unaenda pale kwa studio una record ama bado haujarudisha? Okay, huwaga unasaidika kivipi katika uimbaji wako?
Albamu yangu ya kwanza ndio ilinisaidia sababu hiyo time Huko mashinani watu walinunua CD sana.
Mhm. Mhm.
Lakini huo wakati unajua tunangoja YouTube igrow ifikishe target ya kuanza kulipa na YouTube.
Mhm. Yeah.
Sasa nyimbo zenye nimetoa siku hizi hazijarudisha chenye nimetumia kurekodi nayo.
Mhm. Okay.
Lakini in the coming time itakuwa inaweza nilipa.
Mhm. Mhm. Na sasa ni nini hiyo huwaga ina kumotivate ama huwaga inakuwezesha kuendelea bila kufa moyo, licha ya kuwa unaenda studio, una record, unatumia pesa na bado nyimbo hazirudishi, lakini bado haukufi moyo, bado una ile moyo wa kuendelea. Ni nini hiyo huwaga ina kutia moyo?
Kulingana na mimi, sikuwa naimba ili nipate pesa mingi kwa muziki.
Mhm. Mm, mhm.
Nilikuwa naimba ili nihubiri injili ya Bwana isonge mbele.
Mm, mm,
Kuna wakati nilikuwa naomba Mungu, nikamuuliza, na maandiko yako inasema tuombe tuhubiri injili mpaka nchi, mpaka watu wale wako huko mwisho ya nchi, tutawafikia aje?
mhm, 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 mm, mm, mm,
Mimi nikasema naweza fikia hao watu kupitia kwa muziki.
mm,
Sasa naweza hubiri sana kupitia kwa muziki.
mm.
Yeah.
Okay. Asante sana. Kwa hivyo mtazamaji wetu umesikia kwamba uimbaji wake sio sana ati ili apate hela, lakini alikuwa anataka atimize kile kilichokuwa moyoni mwake.
Yeah.
Hata asipopata pesa bado hawezi kuachana na muziki. Asante sana, asante sana. Na by the way, rudia tena pale YouTube vile unajiita pale YouTube.
Pale YouTube naitwa Isaiah Francis KimbongeKimbonge.
Mhm. Mhm.
Inipoti KimbongeKimbonge.
Mhm.
Yeah.
Bishop Nancy anatutazama na by then tuko na mkesha mkubwa sana pale Witeithie siku ya leo, na hapa Witeithie kama utapatikana, si bado ukuje kama utapatikana, tuko na mkesha mkubwa sana leo wa Canaan TV. Kwa hivyo nimekualika kama utapatikana.
Kana chini.
Haya, jambo lingine umesema ya kwamba umetoka kule Kitui, mahali kunaitwa
Mbitini.
Mbitini.
Yeah.
Sasa ulitoka Mbitini leo asubuhi?
Hapana, nimetoka Nairobi.
Mhm. Okay. Kwa hivyo wewe ni mkaaji wa Nairobi, wewe ni mzaliwa wa Mbitini, Kitui County, lakini kukaa ni Nairobi.
Lakini nafanya kazi Nairobi.
Okay.
Yeah.
Asante sana, asante sana watazamaji wetu. Tunapoendelea tukiwa tunatamatisha, ninaona sasa tumebakisha dakika moja peke yake, na kwa sababu sitaki kuinterfere na hiyo programu ingine, si hapa sasa ni nyumbani, si hata next week ukihisi kukuja bado unaweza kuja sasa.
Naweza kuja.
Sasa huwezi chelewa, hata kama leo umechelewa kidogo, unajua na next time huwezi chelewa, si ndio?
Yeah.
Unajua tunatakaga kupea mtu masaa ya kutosha ama dakika za kutosha.
Yeah.
Tunakujua, lakini sasa bado nimesikia kuna mambo sijataja, ni vile tu ninaona kuna programu nyingine, si ndio?
Yeah.
So tunapotamatisha, ungetaka kuambia hawa watazamaji wetu waje?
Hao watazamaji wetu chenye naweza waambia waingie hapo kwa YouTube, wanisapoti kwa kusubscribe, wachie nyimbo zangu ili niendeleze injili ya Bwana.
Mhm. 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 Mhm.
Yenye kingine naweza waambia wanisapoti katika hii industry, katika hii ministry isonge mbele.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Na wasapoti hii station.
Very true.
Yeah.
Asante sana watazamaji wetu, ni vyema usupport ministry yake kwa kusubscribe tu. Kijana Muni ninamuona sana na Sean pia pale ninamuona sana, na ukihitaji pia kuwasiliana naye wanga unaitwa kwa makrusade na kwa makanisa kwanga unaenda.
Yeah. Wakiniita ninakuja. Yeah.
Chukua nambari yake Isaiah Francis 0115466509, ndio hiyo nambari yake ya simu. Ukimpigia mtaweza kuwasiliana naye. Ningetaka usalimie watu wawili watatu pale tunapotamatisha, Bwana Francis.
Nataka kusalimia my dad Francis, my mom, na nataka kusalimia my wife Mary Isaiah. Mwingine nataka kumsalimia ni my supporter Jackson Musyoki. Namsalimia akiwa huko Hurlingham. Yeah.
Isaiah Musyoki, asante sana kwa sababu umesalimiwa sana sana sana. Ben King, asante sana. Ben King amependa muziki wako sana sana sana.
Thank you, thank you.
Umemjua? Ehe, asante sana. So mtazamaji wetu, kwa sababu sina la ziada, ila tu niseme ya kwamba ubarikiwe sana, kwa sababu sasa masaa yetu nimeona imeisha na muda wetu umeyoma vilivyo. Wasiliana na yeye Jackson, Isaiah samahani, Francis, Na ili pia uweze kumpea subscription na YouTube pale amesema kwamba anaitwa Isaiah Francis. Kuna kitu tunaita Skiza. Siko wapi Skiza tupe hawa watazamaji wetu?
Sikiza bado kutengeneza, but soon wataizipata.
Okay.
Yeah.
Sawa. Very soon mtapata Skiza.
Yeah.
Anatoa Skiza by the way.
Yeah.
Na akitoka hapa nitamconnect vile atatolewa Skiza, na ili next time akikuja akue na Skiza. So mbarikiwe sana. Mimi naitwa Bira wa Jomo. Ungetaka tuache na wimbo gani?
Nataka wache na Thũkũma Yehova.
Thũkũma Yehova. Mwelekezi wetu natumai ya kwamba huo wimbo uko tayari, na mimi sina lingine. Sasa niseme mbarikiwe sana. Unapatana na yeye Wanjiru wa Ndwiga, na leo jioni tupatane pale Witeithie. Ukipata nafasi next week pia uko karibu sana.
Hai.
Na ili tuendelee kukujua zaidi.
Hai.
So asante sana mtazamaji wetu, mbarikiwe sana. Mimi naitwa Bira wa Jomo. Shalom, shalom.